Wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. 27. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa Yesu ameagana ama ameuaka mkutano, akaruhusu wanafunzi na mashua yao ya kwamba fanyeni nini? Nendeni, endelea na safari, wakiwa juu ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Wakitumia nini? Chombo, kwa lugha nyingine mashua. Bwana Yesu asifiwe. Ama liliaro. Haleluya. So hawa wengine wa baadhi ya wanafunzi wakajiuliza, sasa tunaenda na Yesu mwalimu atakujaje? Na ndio tuko na hii tu hii chombo peke yake cha kufukia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wakawa wako na imani tu, wengine wakafikiria kwamba labda tunaenda alafu labda some few hours, few minutes tutamrudia, kwa maana hakuna mashua ingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu yeye hakuwa na shida zaidi ya kana kwamba kutoka hapa na Kongowea wakasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasimama. Vile walisimama wakauona ama wakakiona kivuli, kina kivuli cha mtu cha mwanadamu kimepita juu ya bahari. Unajua vile huwa kwa mfano sometimes jua sijui ikiwa imefika wapi, ukisimama hivyo unaona kivuli chako kimeenda hivi ama kimeenda hivi ama kimeenda hivi ama kiko nyuma. Wakaanza kupika wengine wakaanza kuchunguza, wengine wakaanza kupika mayowe, ni nani huyu? Wakipiga kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akanena akiwaambia, jipeni moyo, ni mimi ndio ninakuja nikiwa natembea juu ya maji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Alipokaribia mtu mwenye imani ama mwanafunzi mwenye imani mmoja kwa wale wanafunzi, akiwa nani?
Petro.
Akisema ama akiomba ruhusa ya kwamba niruhusu nije nishuke nije tutembee na wewe juu ya maji ama juu ya bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu naye hakuchelewa, akamwambia njoo. Petero na imani yake akashuka kwa mashua, akashuka mahali pa kukanyaga, akaanza kukanyaga kana kwamba amekanyaga nchi kavu, kwa maana anakanyaga vizuri kabisa bila uoga, anakanyaga kana kwamba anakanyaga nchi kavu na anatembea juu ya bahari ama juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema alishuka vizuri akiwa na imani, akaanza kutembea bado akiwa na imani, lakini maandiko inasema alipoona upepo mbele yake au mawimbi, akaingiliwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo hofu akaona ni kama sasa hii itanifunika ama itanisamisha. Ndio saa hiyo akaanza kusama, imani imepungua, akaanza kusama immediately. Muda si muda ama dakika si dakika, Yesu, maandiko yanasema Yesu akanyosha mkono akamshika Petero, akiwa Petero amezama bado tu hivi mikono peke yake. Alikuwa akisama akipiga yowe, Yesu nisaidie. Mtoa ndani ya maji, Na akamsimamisha juu ya maji. Maandiko inasema wakaanza kutembea wote pamoja wakielekea mahali kuna moja, kana kwamba wanatembea katika nchi kavu.
Amen.
Maandiko inasema Yesu akauliza wanafunzi, mbona muko na imani haba? Mbona muko na imani haba? Mbona muko na imani ndogo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, hey. Mpaka wale wanafunzi waliokuwamo ndani ya chombo au ya mashua, maandiko inasema ya kwamba walianza kusema, hakika wewe Yesu ndiye mwalimu wao. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikutie moyo, nikwambie ya kwamba majaribu yapo, lakini nataka nikwambie hata kama itakuja kwa nguvu aina gani, hata kama itakuwa imetumwa kwa njia gani, ninataka nikwambie kuwa na imani, jipe moyo. Yesu atakushika mkono, atakuinua tena. Wanaodhania ya kwamba unaenda kuzama kwa magonjwa, unaenda kuzama kwa shimo, unaenda kukufa, hautaishi. Ninataka nikwambie leo hii utaishi, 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 utaishi. Leo hii utapona, utapona, utapona. Leo hii utainuliwa, utainuliwa. Leo hii utashikwa mkono na Yesu Kristo.
Amen.
Kuna mama mwingine nimemsikia akisema kwamba sijui aliona spider, sijui kwa ndoto ama wapi, karibu ikaanza ikwambia ya kwamba hiyo ndio njia moja ya Mungu kutaka kujua imani yako iko wapi. Hiyo ndio njia moja ya Yesu. Tegemee. Nataka nikwambie Mungu yu pamoja na wewe. Usiogope, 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 usiogope. Bado na maisha yako. Wengine wanakuhesabia wakisema ya kwamba huyu mwaka haitaisha. Wengine wanasema huyu tutamsukumia magonjwa ya kumtesa. Wengine wanapanga ya kukusukumia zile roho za kufunga ili usiendelee, za kufunga pesa yako, za kufunga ndoa yako, za kufunga watoto wako shuleni. Ninataka nikwambie hawataweza kwa jina la Yesu, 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 hawataweza kwa jina la Yesu. Kuna watu wanabarikiwa, wanafunguliwa, kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanapokea kazi. Hiyo imani kuwa nayo inakuongezea imani ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi niliwaambia ukitaka kufanikiwa mpaka watu washangae. Wanayo kusema usitake kuyasikiliza tena mara ya pili. Wanachimba futi ngapi?
Amen.
Kwa maana hiyo shimo wanachimba, wanakuchimbia wewe na hawajui ni nani wanamchimbia. Nataka nikwambie, watakapomaliza hiyo shimo, watakapojiandaa ya kutuma maroho zao zije zikuchukue, wache wakuweka katika hiyo shimo, hizo roho zitabaki fire, hizo roho zitabaki fire, hizo roho zitabaki fire, zitawapepa wenyewe na kuwatumbukiza katika lile shimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwa na imani. Ninataka nikwambie ya kwamba wacha Mungu, unapokuwa na imani, Mungu akutendee kitu na Wale wachawi wako, aha, wale maazidi wako pia na wao watakuja kumsujudia Bwana Mungu wako, watakuja kumsujudia Bwana Mungu wako, watasarenda mbele ya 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 Mungu wako, watakuulizia huyu ni nani ambaye amekute. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wa kuvunja watu mioyo ya kwamba wewe ninaona juzi nikafundisha nikasema ya kwamba kuna wale manabii wa uongo wa kukutia hofu, yani wanakuondoa, yani wanaondoa imani yako na Mungu ili wakupe ama wewe imani yako iwe juu ya wale manabii.
Amen.
Anapokuambia ya kwamba ninataka ufanye, kwa maana Roho wa Mungu ameniambia, unapomtafuta Mungu utapata, utampata, utampata. Anasema ombeni, ombeni utapewa. Anasema bisheni kutafunguliwa mlango. Anasema lazima wajue Mungu naye muomba ni nani.
Yes.
Kuna wale ambao kazi yao hawaendi kwa neno, anakusa neno kidogo alafu anajifanya yeye ni prophet, amefungua kanisa ama Mungu amempa kanisa, lakini hiyo huduma anaitumia vibaya. Yani anaweka, yani anajipandisha yeye mwenyewe cheo na kusema yeye ni prophetic. Anaanza kusema kwamba Roho wa Mungu amesema toa hiki ndiposa ubarikiwe, kama hutatoa Roho wa Mungu aniambia kwamba kwenu kuna mtu atakufa, ninaona hautaendelea, ninaona kitu kenye mmepanga kufanya hakitafanyika. Toa sacrifice ya 5,000, tena anakutamukia toa sadaka ya 5,000 ndiposa Roho wa Mungu ajibu hitaji ya moyo wako.